Kamati ya Kitaifa ya Maridhiano ilitarajiwa kutoa ripoti yake ya mwisho leo kwa mujibu wa mwenyekiti mwenza ambayo ni Kalonzo Musyoka, lakini hadi tukienda hewani wanakamati hawakuwa wametoka kwenye kikao cha faragha. Lakini mbona tuandike kwa mate na wino upo. Kwa sasa mtazamaji, nataka tuungane na mwanahabari wetu Martin Mwangi akiwa Bomas of Kenya kwa muktasari wa hali, atueleze kufikia sasa kukoje. Huyu hapa Martin Mwangi. Martin Mwangi, tunakuja kwako mbashara, hebu tueleze kufikia sasa kumeendaje? Kuni zimeisha ama bado moto unawaka?
Naam Frida, sasa hivi tulikuwa tunasubiri kuweza kupata ripoti hiyo ya mazungumzo kati ya upande wa Azimio na upande wa serikali, lakini hadi sasa hivi bado hatujapata ripoti yoyote. Tunaona tu wenye kamati bado wanazunguka zunguka huku tu kwenye hoteli hii katika jiji la Nairobi, lakini hadi sasa hatujaweza kupata lolote, hatujaweza kusikia lolote katika mazungumzo hayo. Ni yepi ambayo wameweza kukubaliana hadi sasa hivi? Mwendo wa saa 7 hivi tulipata mmoja wa mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye ni Kalonzo Musyoka aliweza kutuongelesha na akatuambia kuwa mwendo wa saa 11 wangeweza kutoa ripoti hiyo, lakini hadi sasa hivi bado tunasubiri, hatujajua ni wakati mgani ambapo watatokea kutuambia. Lakini mnavyoona nyuma yangu kuna matayarisho tu yanaendelea, bado wanatengeneza kuona hapa ndipo tunapotarajia kuona hiyo matarajio hayo, mazungumzo hayo yakiweza ambayo yamekubaliana wakiweza kuyatolea hapa, lakini hadi sasa hivi hatujaweza kuona ni yapi ambayo wamekubaliana, lakini hadi sasa bado tunasubiri kuona. Naam.
Siku zote Waswahili wanasema subira huvuta heri, kwa hivyo nakusihi tu uzidi kusubiri. Alafu mtazamaji, kitakachojiri tutakuwa tunakupasha papa hapa ndani ya NTV Wikendi ama pia mwendo wa saa 3.